Leo niseme na nitamke hapa hadharani kwamba KOWAK ni shule ya viwango vya juu. Mmejenga heshima, mmetengeneza hadhi, lakini mnaifanya wilaya yetu ya Rorya iendelee kutembea kifua mbele. Mnatembea kifua mbele kwa sababu moja ya matokeo, mmekuwa na mfululizo wa matokeo mazuri. Mwaka jana nakumbuka wakati tunatoa zawadi za wanafunzi na walimu waliofanya vyema katika zoezi la tuzo za elimu za wilaya, ni KOWAK hapa hapa na hawa hawa ndio walikuwa wanakwenda na kurudi mara nyingi. Hongereni sana. Kwa lugha nyingine, mlizoa, mlichukua zawadi za kutosha. Hongereni, na ni imani yangu kwamba mwaka huu tunaokwenda nao mtachukua zawadi nyingi zaidi ya zile za mwaka jana. Lakini hii yote ni matokeo na matunda ya ushirikiano kati ya walimu, wasimamizi, lakini pamoja na wanafunzi. Mnaposhikamana, mnaposhirikiana, ndiyo pale ambapo tunapoona matunda na matokeo yake. Na vile vile mmetengeneza hamu na shauku kwa wanafunzi wengi ndani ya wilaya ya Rorya, nje ya wilaya ya Rorya, nje ya mkoa wa Mara na Tanzania nzima kiujumla. Wanafunzi na wazazi wamekuwa na hamu na shauku watoto wao wawalete hapa KOWAK. Na hii yote ni kwa sababu mnafanya vizuri kitaaluma, lakini nilichokiona cha ziada na ni kikubwa zaidi, kwa kweli KOWAK kuna vipaji. Hongereni sana walimu na wanafunzi, kuanzia SAE na shule nyingine zote, uwezo mnao, na wapongezeni. Na hii ndiyo Rorya tunayotaka kuijenga. Tunataka kuijenga vijana ambao wako sharp, vijana wanaojiamini na vijana ambao kesho tuna uwezo wa kuwaingiza kwenye soko la ushindani la elimu, ajira na taaluma. Ndio Rorya tunayotaka kuijenga. Ukiangalia vipaji hapa vilivyoonyeshwa, mimi mwenyewe nilikuwa nanong'ona hapa na sister na Dasi, kwa kweli mmeupiga wa kutosha. Hongereni sana. Kuanzia mwanzo, kuanzia kikundi kile cha Mashamsham, mmekwenda vizuri. Wamekwenda mpaka kikundi cha The Choice, mmekwenda vizuri. Wamekuja Mwalimu Nyerere na Abedi Amani Karume. Kwa kweli mmeonyesha kwamba na mmedhamiria kuonyesha Tanzania na umma mzima kwamba mkiamua kufanya jambo mnalifanya kwa ukubwa na hadhi yake. Hata yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan ni zao la Muungano. Bila ya Muungano tungempata wapi Mama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia oye! Muungano oye! Kwa hiyo faida za Muungano zimezungumzwa wazi. Ni jambo ambalo tunatakiwa tulilinde, tulitetee na tulisimamie kwa nguvu zote. Lakini vile vile kwa namna ambavyo mnavyokwenda, ni imani yangu ipo siku atazaliwa, atakuzwa, atalelewa, atapewa elimu na atakuwa imara, atafika, ataonesha dira na muonekano wake akiwa ametokea hapa KOWAK Girls. Ipo siku atazaliwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwingine akiwa ametokea hapa KOWAK. Na hili linawezekana. Hili linawezekana. Mwambie mwenzio hili linawezekana. Dr. Samia Hassan Suluhu mwingine kutokea Rorya. Rorya oye! Rorya safi!